Wafuatao. Utakutana na mtu anaitwa mjinga. Leo semina imetusaidia kumwondolea ujinga mtu, tumempeleka pale. Kuna mtu anaitwa mpumbavu, ni huyo hapo. Unamwambia achukue hatua, hataki kuchukua hatua, anabaki hivi. Jina lake ni nini tena? Unamuita mpumbavu. Duniani utakutana na mtu ni mshenzi. Mtu mshenzi ni mtu yote ambaye si mstaarabu na hana adabu. Tumeketi hapa na mkuu wetu wa mkoa, wewe umpiga wanzuki zako huko kwa sababu ulipata hela ya kuuza pamba, unasema sema maneno ya ovyo ya kudhi, wanakuita mshenzi. Mshenzi ni mtu yote ambaye hawezi kupima niseme nini, nifanye nini mahali. Watu wamekaa kwa heshima kubwa namna hiyo, huwezi kusema pale maneno ya ovyo. Mwishoni utampata mtu anaitwa mbumbumbu. Mbumbumbu mkuu ni mtu amekaa hana mbele wala nyuma, yupo yupo tu, hana mipango, hana hili. Shida yake kubwa, hana dharura, hana kitu kinachoitwa udhuru. Anaelea kama boya wa. Akikutana na mdundiko kikiri kikiri kikiri, twende. Akikutana na mwenge mwenge huo mwenge, twende. Akutana na bibi harusi ana mere meta, twende. Akutana na msiba mbinguni kuna makao mazuri, twende. Bwana, wewe huyo mtu yani yeye yupo yupo tu. Anafika mahali ameshalewa, yuko kibao, njoo mkuu. Anafuatana ni kama mlevi, anatembea barabarani. Kwa sababu huo wazee, mimi nazungumzia walevi, sizungumzii wanywaji. Naona kuna watu wanasema alianza vizuri, mbona naanza kuharibu? Walevi hata siku moja huwezi kumkuta yuko mwenyewe, ana mwenzake anajua nitazidiwa. Wakishaenda hivi na mimi wanaanza kuuliza, mkuu, hivi ni mbala mwezi au ni jua? Yaani anakata fuse alafu hajui anakwenda. Pigieni mkuu wa wilaya makofi tafadhali. Wa ovyo. Mkienda kuuza pamba utafikiri kuna hela za tasafu zimetolewa. Hey, muulize Ntahundi. Nyimbo zinakuwa nyingi na nini na nini, mtu kapiga Rubisi, Wanzuki, kaenda kapiga Dadi, kapiga Komon. Haya majina ninakutajia yote ni ya pombe mkuu. Pombe huwa haihitaji majina mabaya. Komon, Dadi, safari ni safari. Yote hiyo yupo. Nataka kusema nini? Ninachotaka kudemonstrate, watu ambao wameelimishwa vizuri, wameelewa vizuri majukumu yao na vitu vyote, watakuwa na mipango. Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu, mbinu zitakupa ushindi. Ukiwa na ushindi, watoto wako watasoma mpaka chuo kikuu. Watoto wako wakisoma mpaka chuo kikuu, mambo yako ni bamba. That one. Nani asiyejua kwamba watoto wetu wakisoma vizuri ni kwa sababu wameuza pamba nzuri? Wakijenga nyumba nzuri ni kwa sababu wana uwezo wa kiuchumi. Wakivaa mabuti, wakivaa sweta. Nani alisema Dr. Batilda Burian, watoto wako hapa Tabora hawahitaji kuvaa sweta wakati wa baridi, hawahitaji kuvaa makoti ya mvua, hawahitaji kuwa na miavuli, hawahitaji kuwa mabuti yao. Unaona mabuti kabisa ya watoto yako. How do you get them kama wewe unakwenda upo upo tu, upo upo tu, upo upo tu? Na failure yoyote ya hii system inahusianishwa moja kwa moja na wewe kiongozi. Ikicollapse hii system inahusianishwa na wewe. Nyinyi mkifanikiwa katika jambo hili, kwenu itakuwa ni sifa. Mkuu wewe itakuwa ni sifa, utasema ni mfano wa kuigwa. Na kwetu sisi tunaokuja hapa itakuwa ni fahari. Tutakwenda, tutatembea, tutajidai, tunasema kwamba tulikuambia mchezo tunaweza. Kama unataka twende Igunga tukaangalie, twende Uyui tukaangalie, twende Urambo tukaangalie, twende Nzega tukaangalie. Mtakuwa mnahusianishwa na vitu vya maana. Jina lenu ni kubwa, mna watu wazuri. Mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa niwazungumzia hapa, rais nimzungumzia hapa, watu wazuri. Wenzenu wakipata viongozi wa sampuli wanawatumia kama shoka. Kule Moshi wanakunywa pombe inaitwa mbege.
Wakimaliza wanapiga wimbo mmoja, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Ukisikia huo wimbo umeimbwa, mbege imekwisha. Kwa hiyo mzigo unahamia wapi? Kwenye kichwa, unaitwa betri. Hebu sema betri. Yaani utajua mwenyewe sasa utakwendaje. Ukianza kuuliza nyumbani ni wapi, utachukua mzigo. Kwa hiyo tunataka na nyinyi kila mtu achukue mzigo wake mwenyewe. Mle ndani wanaweka na mchanga. Mle ndani kwanza, huo uzito sio ule wa kumuuzia Alliance au Bio Sustain. Uzito wa yule ambaye tumekwenda kumvunia. Kwa anatoa na bakshishi. Mle ndani wanachukua na mafuta ya kenge wanaweka humo ndani. Mkuu, usipoangalia kenge wataisha wote hapo. Utaulizwa wewe, kenge wamekwenda wapi? Mimi sijui, waulize Mtaonde ataeleza, Mtaonde anajua. Wewe Mtaonde leo ndio utaeleza maana ya mafuta ya kenge. Kama ni habari ya juju tujue. Lakini mafuta ya kenge yanawekwa mle ndani. Wanamaliza, wakitoka mkuu, wanapeleka ile, wanapeleka nyumbani. Kule inakokwenda banda lenyewe linavuja. Kule wanapopeleka kuna na kuku wanatotoa umomo, na bata wanatotolea umomo, na mbuzi wanakwenda umomo. Wakimaliza hawaishii hapo. Ukiwaambia mbona msimu wa pamba unakwisha hamleti, wanasema tunapiga sindano. Kupiga sindano maana yake inamwagwa pamba yote chini hapa, wanachukua mapipa ya maji wanamwagia. Uzito uongezeke. Na AMCOS mko humu. Na AMCOS tunaomba mtusaidie. Akienda pale sasa, anakwenda kuchambua pamba nzuri, safi na mbovu, kunaanzia kule kule shambani. Mnaanza kuiseparate. Ile iliyotoka kama ya dada inawekwa pembeni, iliyotoka kama ya kwangu inawekwa pembeni. Kwa hiyo mnaipeleka kule nyumbani. Mkifika kule nyumbani sasa, kule sasa ndio mnaifanyia soti nzuri, mnaipeleka katika chama cha msingi na kwenda kuiuza pale. Pamba chafu itatumika kama kisingizio cha kulipa bei ya chini. Anafanyaje? Akienda ikikata mikanda ya mashine zake, anahesabu kwamba ni sehemu ya gharama za uzalishaji. Iking'oa meno yale mashine, anahesabu kwamba ni gharama za uzalishaji. Akimaliza kutumia gharama zote na kulipa mafundi na nini na kiwanda kurudisha, anakwenda anaziingiza kama gharama za uzalishaji. Atakaye kwenda kufidia hizo gharama ni mkulima kupitia bei.